Nikushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Ni kweli kama usemavyo, leo ndio wizara, mimi naweza nikaita wizara ya vijana, kwa sababu tunapozungumzia teknolojia ya habari unakuta vijana wengi ndio wamejikuta huko katika masuala mazima ya YouTube channel, masuala mazima ya online TV. Kwa hiyo leo ilikuwa ni wizara ya vijana, na tutakubaliana sote hapa kwamba tunayo changamoto kubwa la wimbi la ajira. Lakini tukikaa tukiangalia katika swala zima hili la teknolojia ama swala zima la habari mtandao, kwa nchi za wenzetu vijana wengi wamekuwa wakinufaika ama wakijiajiri wao wenyewe kupitia online TV ama kupitia YouTube channels, lakini pia kupitia masuala mazima ya data ama internet. Sasa ukiangalia leo serikali imewasilisha bajeti yake, na sisi kama wabunge tumepata wasaa wa kuwasilisha mawazo yetu, na unaweza ukaangalia mchango wa wabunge waliokuwa wengi. Wengi tunahitaji ama tumeinsist kuitaka serikali ndani ya vitu viwili. Kitu cha kwanza lazima tuwe na regulator wa masuala ya YouTube hapa nchini Tanzania. Kwamba leo hii vijana wetu, wasanii wetu, kwa kutumia miziki yao kuiweka kwenye YouTube ndivyo wanavyopata wale viewer, ndivyo wanavyotengeneza fedha. Lakini sasa kama yule regulator yuko Kenya, ina maana kila wanachokipata wanakigawa, wanabaki na kidogo, wanamnufaisha ama wananufaisha wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo kama serikali tumeipigia kelele humo ndani kwamba ihakikishe na ione namna bora tumpate coordinator ama regulator wa masuala mazima ya YouTube channel, ili tuweze kwanza serikali itapata mapato, mbili vijana wetu wataongeza fursa ya kupata ajira, lakini tatu wataweza kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tunasema viewer wale ndivyo wao ambavyo wanavyoweza kutengeneza fedha. Lakini kitu kingine, swala zima la internet. Internet imekuwa iko juu sana. Utaambua kifurushi hiki cha wiki, kifurushi hiki cha mwezi, lakini hata wiki haijafika ndani ya siku tatu tayari kimesha nini, kimesha kata. Hata mwezi bado haujafika unakuta tayari imesha kata. Kwa hiyo tumeitaka serikali na bado tunasisitiza kwamba jioni tunavyorudi tunataka tukazidi kuishinikiza serikali ikibidi hata kwa kushika shilingi kwamba ije na majibu sasa. Kwamba wana mpango gani, wana mkakati gani wa kuhakikisha kwamba hizi internet ama haya mabando yanakuwa, naweza kusema yanaweza kuwa rafiki. Yaani kama unaweka 5,000 ndani ya wiki, basi kweli litumike ndani ya wiki na lisikate katikati ya wiki ama kabla siku zile kutimia. Kwa sababu kwa kupitia hizo internet tunafanya mambo mengi, tunafanya mambo mengi sana, ama vijana niseme wanafanya mambo mengi sana kwa kupitia mabando pamoja na vifurushi. Kwa hiyo kwa sababu bado bajeti inaendelea, tutakavyorudi jioni tutaendelea kukabana na serikali kuona namna bora wanapunguzaje gharama za hizo vifurushi ili vijana wetu waendelee kuaccess net kwa nafasi iliyo nzuri kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.